Kwa hiyo alipofariki yule mwanamke, yule mwanaume akadai anahama. Mtu mmoja aliposikia kwamba anahama akamuuliza, kwa nini unahama? Kwani kuna mtu ambaye ataweza kushika mkono na kuweza kuongoza? Yule bwana akajibu akasema, mimi sio kipofu, nilijifanya vile kwa sababu mke wangu angejua na namuona angeumia zaidi ya changamoto ambayo alikuwa nayo, kwa sababu alikuwa akipendana na kuishi kwa furaha. Hapa kuna funzo katika mahusiano au katika tunapokuwa ni watu wawili. Kumbuka kuna mambo ambayo inabidi ujifanye kuwa kipofu, kuwa hauyaoni ili furaha iendelee kudumu. Na nikukumbushe kwamba ulimi huwa unang'atwa na meno, lakini huwa vinaishi kwa pamoja. Na macho hayaonani, lakini haya macho yanafanya kazi kwa pamoja, ili hali yao hayaonani. Kwa hiyo pia kuna changamoto ambazo tunapitia, hatuna budi kuzibeba. Ukiwa peke yako unaweza ukatabasamu, ukiwa na mwenzako unaweza kucheka. Ukiwa na mwenzako, ukiwa peke yako unaweza ukaongea, ukiwa na mwenzako mnaweza mkazungumza. Ukiwa peke yako unaweza ukafurahi, ukiwa na mwenzako mnaweza kufurahia. Kwa hiyo kama sisi kama binadamu ni watu wenye mapungufu, kuna namna ambavyo tunatakiwa tuishi. Tuishi kwa pamoja, tustamiliane wote kwa pamoja ili Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza. Asante. Umejifunza nini katika historia hii? Kama kuna kitu umejifunza, basi usahau kushare, kucomment, kusubscribe ili kupata dondoo za kiafya nyingine ambazo tunatuma kila siku. Asante.